Bwana Mpemba yule from Nalingu.
Eh.
Huyu bwana madamu amekuja mwenyewe mwenye mambo haya, sijui mang'opo sijui nini, amefika hapa, ni mahala pake.
Eh. Ehe, eh. Eh. Hapo mahala pa mzee wa Mang'opo hapo.
Asema shehe, naomba kuuliza, mimi nina duka na hapa nilipoweka duka kuna makopela. Atatuambia makopela ni nini?
Atatuambia yeye.
Anasema kuna makopela sana, yani tunaibiwa kimuujiza, yani akija kununua kitu pesa zote anaenda nazo. Nikawauliza watu wakasema niende kwa mganga. Nikasema hapana, subiri nimuulize shehe wangu. Mimi naitwa Mokiwa kutoka Ziwani. Naam.
Hapa sasa kwa bahati nzuri leo tumetembelewa na mzee wa hayo mambo ya mang'opo sijui na makopela madude gani. Hapo na yeye ni Makonde wa huko huko mapolini polini huko. Ingawa anajifanya ameishi sana pwani, Bwana Nambinyika. Na sasa Bwana Nambinyika, hebu kwanza hebu tupe hizi habari za makopela na ming'oko ina ming'opo sijui mang'opo.
Mang'opo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Bwana nani louliza swali?
Huyu bwana Mokiwa.
Bwana Mukiwa.
Bwana Mukiwa. Bwana Mukiwa, inabidi ufanye uchunguzi wa kina sana juu ya upotevu wa pesa zako.
Na.
Kama walivyosema watangazaji Mwalimu Ali Saleh pamoja na Mwalimu Mbanga. Ngoja nikupe kisa kimoja changu mimi ambacho kilinikuta na nikafanyia uchunguzi hadi nikafahamu kama kumbe hakuna kitu cha namna hiyo. Mimi nilikuwa nafanya kazi kwenye shirika la TPDC Songosongo kule Kilwa.
Na.
Nilikuwa nafanya kazi ya ulinzi. Sasa ikawa tunakaa kwenye quarters ambazo zilijengwa kwa mabati ya aluminium. Ilikuwa kama mdule hivi.
Ndio.
Kwa hiyo kila nyumba ilikuwa inakaa mtu huyu mmoja. Kwa hiyo mimi na wenzangu ikawa tunakaa majumba hayo. Na ilikuwa tunalipwa mshahara kwa mwezi, ilikuwa tunapata shilingi 16,500.
Na.
Na wakati huo noti kubwa ilikuwa ni shilingi 500.
Du. Mzee alikuwa anakula fedha.
Ah, sana. Tumekula fedha, lakini wakati huo unajua tena kabla tujawa Hamadia bwana. Yaani nikikumbuka
Ulikuwa unajirusha.
nitakwambia bwana. Basi ikawa mimi sasa ikawa nafanya biashara ya kuuza pombe. Ikawa mshahara wangu ule umekaa tu umetulia, siutumii kwa vyovyote vile.
Ndio.
Kwa hiyo siku tunapokea, napokea keshi 16,500. Sasa ikawa na mshahara wa miezi miwili, nikaamua kuweka ndani pale ya nyumba yangu pale kulikuwa na makabati ambayo tulikuwa nayo pale.
Na.
Kwa hiyo mimi nikaweka pale pesa yangu ile shilingi 32,000. Basi nimekaa, matumizi mengine bado naendelea nayo tu, zile yani nimeziweka tu moja kwa moja. Basi kwa hiyo nikaona ngoja nikaongeze hela zangu pale. Nilikuwa na hela 15,000 hivi, nikaona ngoja nikaongeze pale. Nikienda pale kuchukua ni hesabu, je, zimetimia au vipi? Nakuta hela shilingi 5,000 haipo. Nikakaa nikajiuliza imekwenda wapi? Na nyumba nafungua mwenyewe kwa ufunguo. Kufuli kabisa nafunga na nafungua.
Au ndo makopela.
Zimekwenda wapi? Nani makopodi hao? Hao wanaitwa makopodi hao.
Makoponi.
Mangopa, vamangopa hao.
Bango haya.
Unakatika ulimi shehe.
Na mtende bwana Nabika.
Basi mimi nikaondoka pale, nikaona hapa jamaa wanaosemwa wale mangopa wale, wamangopa wale wameshachukua hapa.
Ndio.
Wamekuja mpaka huku. Mimi pale nikaondoka nikaenda polini nikachukua dawa, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilikuwa nafahamu dawa wakati huu.
Ndio.
Nikaenda nikachuma majani ya mbalika, nyonyo. Nikaenda dukani nikanunua sindano, nikanunua na uzi. Nikaenda nikatunga uzi kwenye sindano, nikachukua nani lile jani la mbalika, nikachoma namna hii kama nataka kushona hivi. Nikalaza pale, alafu na kuna mti mmoja nikasaga, nikamwagia dawa kwenye nani mbalika mle. Nikachukua pesa zile sasa nikaziweka, nikapiga hesabu, nikajua hapa nina shilingi ngapi hizi, kwa hiyo zimesha kuwa sawa sawa, nikaweka pale. Nikaona akija sasa hivi huyu Hapa hachukui hela hapa kwa sababu kuna sindano hapa. Atajichoma lazima na atajifunga kwa nani uzi huu ambao ni nani niliowekewa. Nikaacha bwana. Nimeendelea, nimekaa mwezi mzima kabla sijaenda kuangalia pale.
Hujakagua.
Siku hiyo nikienda nikihesabu nakuta tena dala haipo.
Kwa hiyo dawa ile haikufanya kazi.
Nikaona hapa, nikapagawa pale, nimefikiria. Nikaamua kuchomoa fedha zile nikaweka mfukoni. Nikaenda kwa jamaa mmoja nikamwambia, bwana, unajua mimi zinapotea potea hela nyumbani kwangu pale. Lakini kufuli nakuta liko vile vile, wala halijavunjwa wala nini. Yule jamaa akaniambia, wewe, mimi nina wasiwasi na nduli. Kuna jamaa tukamwita Nduli. Tulikuwa kota moja. Mimi nina wasiwasi na Nduli huyo. Mimi Nduli? Akasema ndio. Lakini mbona nafungua mwenyewe kufuri? Mimi nikaondoka nikaenda. Nikachukua kufuli ile. Kwa kuwa nishafunga na nikaondoka. Nikafika nikaona hapa hili kufuli vipi? Nikajaribu kulivuta, nikakamata, nikavuta namna hii. Pa! Nikaona limechomoka. Nikafunga tena, ikalia de. Nikachukua funguo, je, hili niliharibu na sasa hivi nimefunga limelia, je? Nikifungua itafanyaje? Kuingiza funguo, nikifungua limefyatuka kacha. Nikajua kweli naibiwa kupitia hili kufuli, maana yake halifungi.
Ndio.
Kulikuwa na makufuli fulani ya China hivi ya madebe madebe namna hiyo. Wacha ya shaba ya sasa ya.
Ndiyo yale ya zamani yale ya mabati
Ya mabati haya. No, nikajua hapa kweli mimi naibiwa. Mimi nikachukua pesa zangu nikaweka mfukoni. Ili huyo makopodi huyu, chikopodi huyu aje achukue mfukoni.
Achukue mfukoni, ndio.
Nachokwambia rafiki yangu Bwana Mokiwa, toka nimeweka mfukoni sijaibiwa hata siku moja. Haijapotea hata kidogo katika mazingira ya kutatanisha. Lakini nikafanya utafiti tena, kuna mwanamke mmoja alikuwa na mgahawa wake, alikuwa anauza. Kwa hiyo watu wakienda kununua mahitaji pale wanalalamika, wanalia kama mwanamke yule bwana ana hatari. Ukienda na pesa pale haitimii. Mimi nikamwambia sasa sikilizeni kwanza. Mimi nataka kwenda. Nikachukua hela zangu nikazihesabu hizi 40,000 hii. Nikaenda pale nikachomoa shilingi 500. Nikamwambia bwana lete wali. Wali shilingi ngapi? Wali shilingi 250. Nikalipa. Nani chai nikalipa. Kumaliza pale lete sigareti. Alikuwa anauza na bangi hapo hapo. Mimi lete na ganja. Nikapiga pale. Nikiangalia pale hesabu yote nilizotumia wala shilingi 500 haijaisha. Basi nikatia mfukoni mle mle, maana wanasema ukichanganya ndio zinahama zile hela. Mimi nikazichanganya pale ili nilipotoka pale sikununua mahitaji mengine yoyote, moja kwa moja mpaka nyumbani. Kufika nikachomoa zile hela nikamwaga, nikazihesabu, nikapiga na mahesabu nilizotumia, nikakuta zimetimia sawa sawa. Hajachukua hela yule mwanamke. Mimi nikachukua hela zangu nikaongezea pale, nikaweka mfukoni. Ikawa hela zangu sasa zinakaa mfukoni. Natoka nimeweka mfukoni, huyu ndo Rocha, sijui Kibadanga, sijui Mang'opa, Chikopodi, Chikopola, yani hawajachukua mfukoni.
Mangopa, Makopole.
Kwa hiyo huyu bwana huyu mwenye anaduka inabidi awe makini utunzaji wa fedha.
na utunzaji wa hela.
Kwanza asimwamini mtu ni mtu tu, yani afanye uchunguzi, asiwe na akili ya kwamba kuna mtu anachukua fedha katika njia ya kutatanisha. Jambo hilo ajue kwamba halipo, ila hela zinachukuliwa kabisa, si kwa dawa wala si kwa nini. Kwa hiyo uchunguza vizuri, yani uwe makini vizuri, matumizi yako pia uhakikishe kwamba andika kile unachonunua, andika, yani usije kwamba ikaonekana unatumia hela nyingi kuliko uzalishaji. Kwa hiyo utakapoona kwamba huko zinapungua ndio utasema hivyo. Matokeo yake utahamisha pesa, utaenda kwa mganga pale Mzee Chimbengela, akakwambia leta 80,000. Ukatoa 80,000 ukaja kuweka pale, bado hali iko vile vile.
Na.
Nenda kwa nzee kule Ching'ang'a kule, Mzee Ching'ang'a anatisha, utakwenda kwa Mzee Ching'ang'a 50,000. Ndio, watakupeleka mpaka utafilisika ndugu yangu Mokiwa. Kwa hiyo asante sana kwa haya.
Na mwalimu unataka kuongezea?
Kwa sababu si ndio muda umeisha, tunamalizia.
Tuna sekunde tu hapa.
Basi mimi nadhani Mzee Nambinyika hapa ametoa shule nzuri kabisa kwamba siku zote watu wanaotumia giza la kusema kwamba kuna mang'opo sijui machuma ulete sijui manini ni wezi wakubwa, na wanakufanya hivyo ili uamini kwamba Kweli wameibia kule nilikuwa nasema kule Pemba ilizukaga hadithi ya Popobawa.
Kabisa. Eh, eh, eh,
Wale walikuwa wanaibiana wenyewe kwa wenyewe.
eh,
Tena ilianzia pwani huko wanakovua visiwani kwenye madagoni huko.
eh.
Wanakuja unaibiwa, alafu Popobawa amechukua, na wewe unajua kabisa umeibiwa, na wewe unamtime mwenzako. Akilala naye ndio unampiga. Okay, Popobawa alikuja hapo. Kwa hiyo haya ndio maisha ya kuishi nje ya ukweli. Kwa hiyo fanya uchunguzi, utamgundua tu mwizi wako siku moja.
Naam, naam, naam.